Ambalo tunalipata kutoka katika Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ya 21 ukianzia na ile aya ya kwanza. Lakini tutaangalia aya ya 5 inasema, mwambie binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Leo ni mwaka mpya wa kanisa, ni siku ya Bwana ya kwanza ya wakati wa Majilio. Kanisa linapotafakari kuja kwa Bwana Kristo na tunapoelekea katika sikukuu ile ya Krismasi. Lakini tunapotazamia kuja kwa Kristo kama kanisa, tunaangalia kuja kwa Kristo kwa mara ya pili, kuja kulinyakua kanisa lake. Mtakatifu Mathayo anaandika maneno haya ambayo anayanukuu kutoka kitabu cha Zekaria sura ya 9 aya ile ya 9, ambayo yanatabiri kuja kwa Bwana Yesu Kristo. Mwambie binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wayahudi wakati ule walikuwa wakingoja wakiwa katika tumaini la kuja kwa Masihi. Lakini Masihi ambaye walikuwa wanamtazamia ni yule ambaye atawaokoa au atawatoa katika utumwa waliokuwa wakitawaliwa na Warumi. Na hata Bwana Kristo alipokuja, wao bado hawakumpa nafasi. Walikuwa wanasubiri Masihi yule ambaye atawakomboa katika utawala wa kisiasa. Kristo anapoingia katika mji ule wa Yerusalemu, wanashangilia kuona kwamba sasa anakwenda kuwakomboa, na anapoingia katika mji mkuu, basi wanaona ndiyo vita sasa inaanza. Bwana Kristo anafanya tofauti. Anakwenda hekaluni, anawafukuza waliokuwa wanafanya biashara katika hekalu. Kristo anatuongoza katika maisha yetu kwamba yeye ni mtawala katika maisha yetu ya kiroho pia na kimwili. Anaingia hekaluni, anawatoa wafanya biashara, anawafukuza wafanya biashara, anasema nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, lakini ninyi mnalifanya pango la wanyang'anyi. Wapendwa, tunapokuwa katika kipindi hiki cha kumngoja Bwana Kristo, Kristo anahitaji kusafisha mahekalu ambayo ni mioyo yetu. Wakati mwingine mioyo yetu imekuwa ni mapango ya wanyang'anyi. Mioyo yetu imekuwa ni inafanya biashara kama walivyokuwa wanafanya. Sasa Kristo anataka kusafisha, Kristo anataka kutengeneza mioyo yetu. Na tunaona wakati mwingine Bwana Kristo anatumia nguvu. Nilikuwa nawaambia watu fulani pale kwamba Kristo anapoona kanisa au hekalu limechafuliwa, kwa hali ya kawaida tunaambiwa anawafukuza wafanya biashara wale, na wale wafanya biashara hakuna hata mmoja ambaye alifika akawa anataka kupambana naye, wote walitii. Nikasema pale Bwana Kristo wengine aliwachapa na bakora, inawezekana hata ngumi zilipigwa pale. Kinachotakiwa kusema hapa ni nini? Ni kwamba kwa habari ya maisha ya rohoni, Bwana Kristo huwa anachukizwa sana anapoona miili yetu inatumika visivyostahili, ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu tunaitunzaje? Miili yetu tunailishaje? Hayo ni mambo ambayo Bwana Kristo anataka tuyatengeneze ili staili zetu za maisha zifanane na kusudi la Mungu katika kutuumba katika ulimwengu huu. Na Kristo anapopata maisha, anapopata nafasi katika maisha yako kama alivyokuwa yeye mwenyewe, yanatokea mabadiliko ya moja kwa moja, na itafika wakati watu watakushangaa. Ukisoma katika kifungu kile Cha 10, hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakasema, ni nani huyu? Ni nani huyu? Kama maisha yako yalikuwa ni tofauti, hayampendezi Mungu, unapompa Yesu maisha, watu watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Utapobadilika, watu watashangaa. Mke wako atauliza, ni nani huyu? Kweli ni yule mume wangu ninayemfahamu? Kweli huyu ni mke wangu ninayemfahamu? Watu wanaweza wakashangaa pia kanisani, wakasema huyu ndiye yule Mkristo tuliokuwa tunamfahamu. Ni wakati wa kumpa Kristo maisha, ili Kristo anapokuja awe mtawala katika maisha, Kristo awe mtawala katika kanisa, ili amani ya kweli iweze kutawala katika familia, katika kanisa na katika ulimwengu kwa ujumla. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.